Hatari sana.
Hatari.
Mende.
Hatari sana bwana Aman Martins bwana. Kwema bwana Aman Martins.
Bwana salama sana Bwana Mende.
Unamwona bwana Musa yuko hapa.
Namuona yuko vizuri kabisa.
Bwana Amani kawa mweusi.
Mizunguko hiyo.
Bwana amepauka.
Ah bana, vumbi na nini? Jua kidogo.
Na mvua na baridi.
Of course.
Mvua, joto, baridi, joto.
Yeah.
Baridi.
Labda upauke.
Of course, of course.
Mafuta yanadunda. Hongereni lakini.
Bwana nashukuru sana.
Kwa sababu gani kupa hongera? Timu ilikuwa ndogo but very effective.
Sawa sawa.
Nazungumzia mwaka mzima huu, sizungumzii MzikiMnene. Nazungumzia mwaka huu mzima Amani, EFM tumekuwa busy.
Of course.
Mimi tangia nimeanza EFM si mwaka wa 6 au wa 7, I've never sijawahi kuona mwaka busy kama huu.
Sawa sawa. Of course kama unavyosema ilikuwa mwaka busy na tunaweza kuona kwamba ulikuwa na mafanikio mengi, ulikuwa na mambo mengi ya kipekee. Unaweza kutazama kuanzia kampeni zetu na matukio yetu namna ambavyo yalienda. Tulianza na mwanamke wa shoka mapema tu mwezi wa pili mwaka huu, na ilikuwa ni tukio la kipekee kwa sababu tofauti na miaka mingine au matukio mengine ya namna hiyo ambayo yanakuwa tu ni tukio la siku moja wanawake wanakutana, ile ilikuwa na impact kubwa kwa sababu ilihusisha events nyingi sana ambazo zilienda kwenye mitaa tofauti tofauti, zaidi ya events 6 ambazo zilifanyika kwenye mitaa ya Dar es Salaam.
Kweli.
Lakini tulikuwa na wewe pia Gerard Hando mwezi wa 6 tulipofanya Mshua Master.
The biggest.
Sio kitu rahisi kukusanya wanaume hata 50 tu hivi waje kuzungumza peke yao, lakini wewe ulikuwepo, Bwana Musa alikuwepo, tuliweza kuona namna ambavyo wanaume waliweza kukusanyika na kujadili masuala ambayo yanahusu wao kupitia Mshua Master.
Ana.
Lakini pia lazima tutoe shukrani kwa washirika wengi. Sisi tumeshiriki karibia benki tatu tumeshirikiana nazo kwenye marathon kubwa sana.
Mtihani ule, mtihani mkubwa sana.
Tumekwenda Dodoma pale, tumefanya na NBC, kilikuwa kitu kikubwa sana.
Sana.
Of course tumefanya pia na benki nyingine NMB, tumefanya vizuri sana kwenye marathon. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo haya yote kama unavyosema yalituweka busy kwa kiasi kikubwa sana, na baadaye akatufikisha kwenye kubwa zaidi ambalo lilikuwa ni MzikiMnene.
MzikiMnene, MzikiMnene kweli Musa, mimi nakiri ilikuwa ni kubwa.
Yeah.
MzikiMnene ukubwa wake nasema safari hii umepenya sana. Ni maono yangu mimi. Sasa pengine hapa Amani utuanze kutuelezea vizuri kabisa kwa nini wewe unasema kwa mtazamo wako wewe sasa na mtazamo wa taasisi huu MzikiMnene ni mkubwa pengine kuliko mwingine wote ambao tumewahi kufanya.
Sawa. Jana sawa sawa.
Katika magnitude zipi hasa?
Jana tumesema leo tunakuja kuzungumza kuhusu MzikiMnene mkubwa. Huu ni MzikiMnene mkubwa kwanza katika namna hiyo ambayo unazungumza wewe unapojaribu, kwa sababu nadhani kipimo kizuri cha kwanza ni pale ambapo unaweza ukawa unajipima wewe mwenyewe kwa kuangalia wapi tumetoka na hapa ambapo tumefika, tunaweza kusema kwamba huu ni MzikiMnene mkubwa kwenye baa yetu ambayo sisi tunaiset. Yeah? Ukiangalia kwamba tumefanya matukio mangapi, kwanza kwa kuangalia katika ukubwa huo. Sisi tumetembea kwenye halmashauri za wilaya zisizopungua 70. Halmashauri za wilaya zisizopungua 70 nchi hii.
Wilaya.
That is penetration sasa.
Kwa sababu sisi tumetembea kwenye mikoa 13 ya nchi hii kwenye MzikiMnene ya mwaka huu. Na huko kwenye hizo wilaya hatukwenda kwenye makao makuu ya wilaya peke yake. Tulikwenda mpaka kwenye vitongoji.
Do.
Naona shughuli hiyo.
Yeah, ambao wanaweza kutazama wanaweza kuona kwamba tumeenda kwenye milima, tumeenda kwenye vijiji ndani kabisa, kwenda kuzungumza kule na Watanzania, kwenda kupeleka burudani. Sisi tumeenda mahali mtu anakuuliza mara mbili mbili, una uhakika Wema Sepetu atafika hapa? Itenka huko ndani, kwenye halmashauri ya Nsimbo, Katavi na maeneo mengine ambayo tumekwenda ndani sana. Lakini ukiachilia na huo ukubwa ambao tunazungumza katika namna hiyo, ukubwa mwingine upimwe kwenye impact.
Impact.
Impact ambayo matokeo
Maana hiyo umezungumzia reach.
matokeo sasa
Hiyo ya kwanza ulizungumzia reach.
Tume reach sana.
Sasa tunaenda impact sasa.
twende kwenye impact, ya? Sisi tumetembea katika hiyo mikoa yote ninakutajia. Kumbuka kampeni kubwa ambayo tulikuwa tumeibeba mikononi ilikuwa ni kampeni ya chanjo. Tunafahamu vizuri sana sisi Tanzania tulipopokea kuhusu swala la chanjo kidogo ilikuwa na mtazamo wa tofauti tofauti kwa watu wengine.
Wengi.
Kuna watu labda walikuwa hawajaelewa sana kuhusu hili jambo. Kwa hiyo ilituhitaji sisi kuwaelewesha watu wengine wengi, ya?
Ndio.
Sasa unapoenda na kampeni kubwa kiasi hicho yenye mtazamo huo na unapofanikiwa kuwashawishi watu kuweza kuchanja, hiyo ni impact kubwa sana ambapo kwanza inaonesha uwezo na ushawishi wa taasisi unayofanyia kazi. Yaani nataka tu mtu ajiulize kwamba kama sisi tunaweza kumshawishi mtu achukue hiyo hatua ya kitu ambacho kinahusisha maumivu. Unajua sindano inauma kidogo. Kama anaweza kukushawishi uchukue hatua ya kuchomwa sindano ambayo inapata maumivu, Vipi kama nitapewa kazi ya kukushawishi wewe kuhusu biskuti, kuhusu soda,
Ni kama kumsukuma mlevi tu.
kuhusu taasisi ya fedha au kuhusu mitandao ya simu.
Ah, rahisi sana.
Kwa hiyo pengine huu ni ujumbe ambao tunatuma kwa washirika wetu, tunatuma kwa jamii yetu kwamba sisi huu ni mziki mnene mkubwa, kwamba ndani ya miaka 8 tunaweza kuwa na ushawishi mkubwa kiasi hiki. Tumechanja watu wale tu waliopo kwenye matukio yetu, wanaokuja pale uwanjani. Nisiende kwenye wale wengine ambao labda wamesikia kupitia redio au wamesikia tu pale kwenye matangazo yetu yanapita mtaani. Watu waliochanja si kwenye event zetu hawapungui 170,000.
Wacha utani bwana.
Wewe bwana wewe.
Hawapungui watu 170,000. Nazungumza
Hizo takwimu ni za kwetu sisi au tunashare pamoja na washirika wetu?
hapa, kumbuka mzee hufoji. Unazungumza na Wizara ya Afya, unazungumza na serikali, unazungumza na USAID, watu wa Marekani. Sawa, ambao tumefanya mikoa mitano ya mwanzo tukiwa na watu wa USAID pamoja na FHI 360 na tukaja kufanya mikoa 8. Kwa wale watu ambao tumechanja sisi kwa takwimu ambazo zipo na tunashirikiana na hao, so hawapungui watu 170,000 katika hii mikoa yote.
Wow. Almost 200,000.
Eh bwana wewe.
Yeah. Nakumbuka kwamba unapofanya ile impact pale uwanjani haishii pale. Huku redioni ninyi pia mlikuwa mnazungumza kuhusu chanjo na kuna watu wengi wameshawishika. Sasa naamini wizara, kwa sababu sisi tulichokuwa tunafanya ni kushirikiana na serikali kwenye malengo ya kuhakikisha kwamba inapofika hii Disemba tunapomaliza 70% ya Watanzania wamekuwa wamechanjwa. Kwa hiyo naamini sana kwamba baada ya hapa wizara itatueleza vizuri kwamba lile lengo limefikiwa, ambapo mimi naamini litakuwa limefikiwa na kuvukwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika maeneo hayo kwamba ni namna gani ambavyo sisi tumekuwa na impact, lakini angalia pia ushirikishwaji, yani namna ambavyo tunashirikiana sisi kutoka hapa. Unaweza kuona kwamba timu ndogo iko barabarani, lakini pengine mziki mnene imefanyika zaidi hapa, watu ambao walikuwa wamebaki hapa Dar es Salaam kuliko hata wale ambao walikuwa wameenda mikoani. Sammy Olavo aliyesafiri kwenda Manyara asingeweza kufanya kazi yake vizuri kama mtu aliyeko hapa kwenye hili jengo anatusaidia kwenye usafi hakufanya vizuri kazi yake, angeweza kumwathiri Musa.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Sammy Olavo asingeweza kufanya vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naweza kuambia kwamba hii kazi kubwa sana imefanywa na watu wa EFM waliokuwa hapa ndani, lakini ushirikishwaji huu unaenda mpaka kwa viongozi wa vitongoji. Sisi tumefanya kazi na wajumbe wa nyumba 10 huko kwenye maeneo ambayo tulienda. Unaweza kuona ushirikishwaji huu unaenda mpaka kwa mwananchi wa kawaida mmoja mmoja ambaye tulikuwa tunazungumza naye moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia huo ushirikishwaji wa kiasi hicho, naweza kuambia kwamba sisi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini na namna ambavyo tulikuwa flexible. Kuniambia kwamba kati ya mambo ambayo nimeyapenda zaidi, namna ambavyo mziki mnene kama mfumo, kama taasisi tulikuwa flexible kwa kiasi kikubwa, bwana Gerard Hando.
Ndio.
Unajua Tanga hapo kwa mfano. Tanga watu wanajua kwamba matamasha yanafanyikaga pale uwanja wa Mkwakwani.
Ndo mazoea.
Na sisi tuliamini kwamba tunaweza kufanya pale uwanja wa Mkwakwani. Lakini kwa maoni ya watu na wale ambao tuliikuta tulipofika Tanga, tukashauriwa kwamba twende sehemu nyingine. Yalikuwa maamuzi ya siku moja ambayo tulihama huo uwanja na kwenda sehemu nyingine. Flexibility ya kiwango hicho inaweza kufanywa na tamasha lililopangwa vizuri na taasisi inayojiamini vizuri.
Ni riski kubwa sana.
Ni riski kubwa, lakini nikachunguza bana, mwaka 2009 mwezi wa 6 tarehe 27 alikuja msanii mmoja kutoka Marekani anaitwa Beenie Man, eh? Alikuja hapa Tanzania na aliletwa na Bwana Majizo na Entertainment Masters. Saa chache kabla hilo tamasha ilikuwa alifanya Leaders
Ilihamishwa. Nikamishwa pale Kijitonyama.
Posta. Ndio matamasha ya mwanzo kufanyika kwenye viwanja.
Mimi nilihama mbona?
Unaona eh? Ilihama kutoka Leaders na ikaja
Mimi nikahama. Yaani mimi hata ungeniambia nafanyika Temeke ningeenda.
You see?
Sababu tayari yani by then Event Masters walikuwa Event Masters Entertainment walikuwa washakuwa wakubwa.
Entertainment.
Kwa hiyo tunawasikiliza.
E-Masters.
E-Masters.
E-Masters. Sasa hao kama ambavyo walifanya nyakati zile, pengine ni mwendelezo. Unajua nilipoona ile mimi nilikuwa na mshtuko kidogo, lakini mkurugenzi Majizo akasema hiki mbona sio kitu cha kwanza. Sisi tumehama na msanii kutoka Jamaica amekuja Tanzania 2009 na hapa tunafanya hivyo, ambapo kwetu sisi ilikuwa ni somo.
Ni riski kubwa sana.
Naamini kwamba watu watakapoenda Tanga sasa hivi na maeneo mengine watajua wanaweza kuhama.
Mambo ni mazuri na ni mengi. Tuko na Aman Martins hapa tunazidi kuitathmini na kuifungua fungua mziki mnene. Na sio mziki mnene, mziki mnene mkubwa.
Mnene mkubwa. Na kama ukubwa huo tunazungumzia pia ukubwa kutoka Cupcakes Couture ambao wanapatikana kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi. Ikiwa unahitaji keki za aina yote, 0693304334 ndio namba ya kuweza kuwacheki. Lakini Nyumba Nafuu nao pia wanakuambia karibu jengo la TGB ghorofa ya kwanza. Tupigie simu 0762517899. Bienvenue.
TikTok, Capital E.
Vuta Pumzi imeletwa kwako na Cupcakes Couture.
Cupcakes Couture tunatengeneza keki za aina mbalimbali kwa shughuli zote: harusi, send off, graduation, birthdays, engagement.
Joto kali la asubuhi.